Brother njoo.
Profesa.
Huyo hapa. Ni mara ngapi kuja hapa? Mara ngapi kuja hapa?
Mara ya kwanza.
Unatokea wapi?
Kutoka Dareda.
Unatokea Dareda?
Ndio.
Niongee na wewe?
Ndio.
Niliye kuongea na wewe mahali popote?
Hapana.
Tulie kujuana?
Hapana.
Niongee na wewe?
Ongea na mimi.
Wewe ni kijana mzuri. Wewe ni kijana Ila wamekusudia kukuingiza huku kwenye hii kitu inayotoa moshi.
mzuri.
Ni mdogo wangu baba, ni ameshavuta bangi sana na sigara. Amekuja hapa kwa neema tu, tumepambana sana.
Naona umemuingiza kwenye kitu inatoa moshi.
Ndio baba.
Eh?
Ndio baba.
Nakujua?
Hapana.
Mimi ni mzazi.
Wewe ndio mzazi?
Ndio.
Unajua hili?
Huyu.
Unajua hiyo?
Hiyo sigara?
Eh. Hiyo bangi hiyo.
Sijajua, najua nakunywa pombe.
Lakini bangi hujui.
Eh.
Naam.
Wewe ni kijana mzuri.
Ndio.
Wewe ni nini?
Kijana mzuri.
Lakini wamekusudia kuvuruga maisha yako.
Muda mrefu sana kweli.
Kwenye ile eneo.
Ni kweli.
Ukishavuta, ukishafanyaje?
Ukishavuta.
Inakupelekea pabaya.
Ni kweli.
Inakupelekea kutaka kunyang'anya, kushika mtu kunyang'anya vitu vyake.
Kweli.
Eh?
Nipo hasira sana.
Inakupelekea kutaka kunyang'anya mtu vitu vyake.
Eh.
Unashika mtu namna hii.
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
Unaambia toa. Eh?
Ni kweli.
Professor Emmanuel.
Una simu hapo?
Professor.
Sina simu.
Leta simu. Weka simu mfukoni hapa. Ukishavuta hii kitu, unashika mtu, toa simu. Ndio hiyo hapa, ndio hiyo, ndio hiyo sasa, hiyo hapa. Toa hiyo sasa kwenye mfuko, toa kwenye mfuko, toa simu. Mtu anatoa, naona mtu akitoa simu. Unamsearch, una kingine. Eh?
Sana.
Kama ana unampiga kidogo kofi alafu unaondoka.
Msaidie baba.
Umeelewa ninachoongea?
Ni kweli.
Umeelewa ninachoongea?
Ni kweli kabisa hiyo.
Ulishapitia hali hiyo.
Ndio.
Ya kuwa kama mwizi.
Hakika.
Eh?
Hakika kabisa.
Na ulipiga watu.
Ndio wapiga kweli.
Baba.
Professor Emmanuel.
Alishanishikia panga.
Eh?
Alishakunishikia panga, nikamwambia nitakufunga polisi. Nikawa nimfunge polisi, mwisho wa siku nikawa napambana ili aweze kufika hapa.
Mimi nakujua?
Hapana.
Wewe ni kijana mzuri. Nakubariki leo.
Asante.
Utakapotoka hapa.
Asante baba.
Mungu atakufungulia mlango.
Asante baba.
Utaenda kulima mashamba.
Asante.
Na kwa kupitia mashamba Mungu atakubariki.
Asante.
Amen. Shukuru baba.
Destiny yake, hatima yake.
Ndio baba.
Hatima yake iko mashambani.
Asante baba. Na nalimaga sana, hamna kitu alichokipata.
Anachokipata.
Tuna mashamba ya kumwagilia.
Mimi nambariki.
Naam baba.
Atarudi shambani.
Ndio.
Atalima.
Ndio.
Matokeo ataona.
Amen.
Amen.
Sawa. Katika jina la Yesu. Hey, come on. Let the name of Jesus. The name of Jesus. Hey! The name of Jesus. Nimekufungua. Leta ile maji yangu ya chupa ofisini. Nitakubarikia mikono yako.
Amen.
Utafanya kazi.
Asante baba.
Na utafanikiwa.
Asante.
Hautakuwa mdokozi.
Asante.
Hautakuwa mwizi.
Asante.
Nimesemaje?
Asante. Sitakuwa mwizi tena.
Njoo, njoo na familia yako, njoo. Niendelee.
Prophesy, man of God.
Leta mjukuu.
Leta mjukuu haraka. Leta mjukuu.
Haya, haya, haya.
Elisha.
Na nani?
Mafei.
Mama Fei hujafika?
Mafei aje, mke wake wa Emmanuel mtumishi.
Mama yuko kikazi.
Prophesy, man of God.
Yupo nini? Leta mikono yako. Nikimwona mtu mmoja nimeona familia yote. Nimesemaje? Mama nataka niongee na wewe.
Yes.
Nataka niongee na wewe.
Ndio mtumishi.
Nataka nikuondolee roho ambayo inapambana na wewe.
Yes, toa yote.
God.
Kwa sababu
Nabii mtumishi.
ninachokiona, sikiliza, ninachokiona kilichotembea na wewe, kilicho
Toa yote. Tembea na mimi
kiko kwa watoto wako. Kipo kwa nani?
Kwa watoto wangu.
Watoto wa kike unao wangapi?
Watoto wa kike watatu.
Watatu. Yupi ameolewa? Yupi ameolewa?
Aliolewa wa kwanza, yule mkubwa.
Yule mkubwa. Katika ulimwengu wa roho, sikiliza, katika ulimwengu wa roho ninachoona kwenye familia, roho iliyotembea na wewe inatembea kwa watoto wako wa kike na kwa watoto wako wa kiume.
Sema yote mwanabii.
Ngoja ndo naongea na wewe. Adui namuona akimfukuza mwanaume uliokuwa naye, alafu adui anamfukuzia huko Singida, alafu huyu adui anamfukuzia huko maporini maporini.
Ni kweli mtumishi.
Maporini maporini.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Baba, unachokiongea ni sahihi. Baba yetu huyu ndio ametulea kwa shida sana. Baba yetu yuko Singida huko anapambana, hamna kitu. Na unachokisema hiyo roho ni sahihi. Dada yangu ameolewa, mara alizalishwa kaachwa, kaolewa, kaachika. Kwa hiyo hamna mwenye ndoa sahihi.
Prophesy.
Nataka nikuombee kwa sababu wewe ndo chemchemu.
Amen.
Wewe ndo nini?
Nisaidie mwanabii.
Wewe ndo chemchemu.
Amen.
Nikikufungua wewe, hao watoto wako wa kike wataolewa.
Fungua yote.
Kwa sababu huyu ambaye yupo sasa ambaye ni mkubwa.
Ndio baba.
Ninachokiona ni kwenda kuishi na mume wa mtu.
Ndio.
Msaidie baba.
Saidie baba.
Weka mkono hapa. Lakini sio tu kwa watoto wako wa kike. Na ni neema ya Mungu imekuhifadhi.
Ni kweli baba.
Kwa sababu hata ninyi ambao ni wa kiume, kuoa ni shughuli zaidi ya kuzalisha mtoto na kuacha mwanamke.
Baba, unachosema ni kweli. Hata mdogo wangu mtoto wake huyo hapa.
Mdogo wako huyo hapa. Ndio mtoto wake huyo hapa.
Haishi na mke wake. Hata mimi nimeoa kwa neema tu. Wewe mama yake hayupo nyumbani.
Nawe ndo mtoto wako. Ndo mtoto wako, ndo mke wako. Kwa neema Baada ya kuja hapa.
Ndiyo, baba. Ndio.
Njoni. Hakuna usilo. Simama hapa. Simameni hapa. Simameni hapa. Wahudumu wasio wengi sana sasa. Njoo na mtoto wako, wote watakuwa wafunguliwe. Mimi na wewe na nyumba ya hii hapa yote. In the name of Jesus. Na kufungua wewe ambaye ndo chemchemu. Roho iliyotembea na wewe isitembee na watoto wako. Isitembee na watoto wako. Nimeing'oa ndani yako katika jina la Yesu. Nimemfungua mjukuu. Nimekufungua na wewe kutoka kwenye roho ya mama yako na baba yako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Roho iliyokuwa na mama yako isikae kwako. Isikae kwako. In the name of Jesus. Come out. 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 Leo ni siku ya familia. Lete. Sema neema ya Mungu itembee na mimi.
Neema ya Mungu itembee na mimi Kama jina langu lilivyo.
Kama jina langu lilivyo. Leta ya maji. Mimi mtoto mimi na yani mweke kidogo namna hii. Wow. Mpe mtu mtoto. Njoo nisimameni hapa. Shikamane ninyi wawili. Neema ya Mungu ikawafanye kuwa ninyi Yusufu hii familia. Kwa kupitia nyie mtaiokoa hii familia. Hii familia itaokoka. Kwa kupitia nyie hii familia itakuwa mfano. In the name of Jesus. Yamaliza.